Jina lako na mahali ulikotoka.
Jina langu ni Kalaba Emil.
Ndio.
Natokea Zambia,
Zambia maeneo gani?
Makeni Villa.
Okay. Karibu shuhuda wako.
Ushuhuda wangu, nashukuru Mungu sana kwa kufika kwenye madhabahu hii.
Ndio. Sawa.
Kuanzia mwezi ya 6 mtarehe 7 niliandikaka message mkanijibu le dis mwezi ya 6.
Ndio. Ndio.
Tangia tunaanza fuatilia nani YouTube, naona mtumishi wa Mungu ngisi alitufasiria tufuatilie YouTube.
Ndio.
Maisha yangu na nyumba yangu uchumi kabisa imebadilika. Nimemshukuru Mungu kwa hiyo sababu tulikuwa kanisani, ukitoa fungo la 10 unaenda funga maisha yako.
Oh.
Ukitoa fungo la 10 ndio naharibikiwa.
Ndio naharibikiwa. Uchumi ukashuka.
Uchumi nafunga kabisa.
Oh.
Tunateseka miaka mingi. Wakati nilijiunganisha na madhabahu hii, Mungu amenifanzia vikubwa na vikubwa.
Ndio.
Jamaa langu kabisa kazi imeendelea, na mshukuru Mungu kwa hiyo yote aliyofanya ndani ya jamaa langu. Asante.
Pe Yesu makofi kabisa. Unajua tatizo sio hilo kanisa. Tatizo unakuta maadui wanaoharibu uchumi wa watu. Wengine wamejificha hata makanisani. Ndio. Ulikuwepo jana?
Kuanzia mkutano yangu.
Hata wale wachawi ambao wako makanisani, maana wengine wamejifichaga huko, wamepewagwa na vio, wengine wanajifanya hawana shida, wako huko. Sikiliza, iwe ni hapa kila mahali, Mungu ataanza kuwashughulikia mpaka utashangaa na roho yako. Jesus. Barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana. Asante sana.